Ni hilo kama tulivyogusia kwamba usiache, usitengeneze ubaya na majirani. Kama uhusiano wako ni njia nzuri, maanake majirani wao yani pengine makosa ya kawaida, pengine madogo madogo, usikate ujirani. Yani maanake ujirani unakaribia kuwa kama undugu, kama ambavyo tumegusia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa ni majirani sui, wenyewe ndio wabaya na wanakufanyia maudhi, kama vile pengine kukufungulia miziki mikubwa, kupiga makelele, kuto kulala, wakati mwingine unakosa utulivu na amani ya ibada zako na wewe mwenyewe usingizi wako, kuleta mambo ya ajabu pengine ni au na mimbabi au la hata ukahama katika eneo hilo ukatafuta sehemu nyingine, au kama haiwezekani basi tawakal Allah, lakini jaribu sana kuchunga undugu na ujirani, muelewane vizuri, mshirikiane hili, kwa sababu ni mtu wa karibu, basi ni vizuri tukachunga, kwa sababu kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake jumla yake kwamba kuna majirani ambaye ana haki moja, kuna jirani ana haki mbili, kuna jirani ana haki tatu. Jirani ambaye ana haki moja ni jirani ambaye si Muislamu, Maana yake wala sio ndugu yako wa kuzaliwa, maana yake ana haki ya ujirani tu. Alafu kuna jirani ana haki mbili, ni jirani ambaye ni Muislamu na ana haki ya ujirani, ni jirani yako, kwa hiyo ana haki ya ujirani na ana haki ya undugu katika imani. Alafu kuna jirani ambaye ni ndugu yako wa kuzaliwa, kwa hiyo ana haki tatu. Kuna haki ya ujirani, kuna haki ya uimani kwa maana ni Muislamu, na vile vile kuna haki ya undugu ambao ni wa kuzaliwa. Kwa hiyo utaona hivi vitu ni vya msingi sana vinazingatiwa katika Uislamu. Kwa hiyo usijaribu kutengeneza, jaribu sana kupatanisha. Kaeni mzungumze ili muweze kuelewana.